Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Samdigital Desgner, karibu ndani ya kipindi chetu cha Profitability Motivation Class. Natumaini mzima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa ametujalia siku ya leo tuko hai. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii kama hujasubscribe, kama hujalike, comment na kushare. Fanya vitu hivi, vitakusaidia sana na vitakuwa msaada kwako, kwa sababu utakuwa kwanza pia kuzipata taarifa zetu kwa urahisi. Leo nakwenda kufundisha kilimo bora, na ndani ya kilimo bora tutakwenda kuangalia mahitaji muhimu ya kilimo bora. Bila kupoteza muda, twende tukaangalie mahitaji hayo. Hitaji la kwanza la muhimu katika kilimo bora, lazima uhakikishe una ardhi bora kwa ajili ya kilimo. Ninaposema ardhi bora, namaanisha ardhi yenye rutuba inaweza kustawisha mazao na kuzalisha kitu chenye maana zaidi ili uweze kupata mafanikio katika kilimo chako. Jambo la pili, lazima uwe na pembejeo za kilimo. Ninapozungumza kuhusu pembejeo za kilimo, ni pale ninapomaanisha vifaa vya kulimia, na pale ninapomaanisha majembe, pale ninapomaanisha dawa kwa ajili ya kupulizia mimea yako, ambayo mimea hiyo unakuwa ukiilima. Kumbuka unapolima kunakuwa na vijidudu mbalimbali ambavyo vinakuwa vikishambulia mimea. Kwa hiyo ukiwa na dawa inakusaidia katika kuitunza mimea yako. Jambo lingine, lazima uwe na utaalamu wa kilimo. Hauwezi sema kwamba unalima kilimo ambacho huna utaalamu nacho, utapotea. Kama huwezi kuwa na utaalamu na kilimo, unaweza ukajitahidi tu ukawa na wataalamu ambao watakuwa na kusaidia kwenye kilimo chako, ili kusudi usiweze kupoteza mazao yako, usiweze kupoteza pesa yako kwa ajili ya kukosa utaalamu. Nikusihi tu usisahau kusubscribe channel hii, kulike, comment na kushare video kwa ndugu jamaa na marafiki. Ni ndani ya Samdigital Desgner. Asante.